Kwa jina naitwa Joseph Nganga, ni mkurugenzi wa kitengo cha huduma za ajira, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Sisi tunasimamia michakato ya Watanzania kwenda kufanya kazi nje ya nchi, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuwaaga vijana takriban 148 ambao wamepata kazi nje ya nchi. Vijana 68 wanaenda Saudi Arabia na wengine vijana 80 wanaenda Denmark. Hawa vijana wamepata kazi kwa kufuata michakato sahihi na sasa wanaenda kufanya kazi huko, jambo ambalo linaleta tija kwa taifa letu, lakini pia kwa wao. Kama tunavyojua kwamba nchi yetu ni mwanachama au ina uhusiano na mataifa mbalimbali. Kwa moja ya manufaa ambayo tunayapata ni watu wetu kupata kazi. Kwa hiyo tunashukuru jambo hili ni kubwa na ni jambo ambalo serikali inalifanyia kazi kwa uzito ili kuona kwamba mahusiano yetu na nchi zingine yanawanufaisha Watanzania kwa kupata kazi pamoja na fursa zingine. Kwa hiyo mimi leo baada ya kuaga hawa nimewatakia kila la heri, lakini nimewasihi wakafanye kazi kwa bidii, kwa maarifa, kwa ubunifu ili baadaye waweze kuinyanyua vizuri bendera ya nchi yetu. Na katika kuinyanyua bendera ya nchi yetu wanafungua milango kwa vijana na Watanzania wengine kupata kazi, lakini zaidi sana wao wenyewe watakuwa wafanyakazi wa kimataifa. Kwa hiyo watakuwa wanafanya kazi katika mashirika ya kimataifa au makampuni mbalimbali ya kimataifa. Lakini pia nimetoa wito kwa Watanzania wengine vijana ambao wanapenda kufanya kazi nje ya nchi. Tunayo makampuni takribani 80 ambayo yameruhusiwa na serikali kuwaunganisha Watanzania na fursa za kazi nje ya nchi, mojawapo ikiwepo Bravo. Kwa hiyo wito wangu ni hivi, makampuni Watanzania wanaotaka kwenda kufanya kazi nje ya nchi wayatafuta yale makampuni ambayo yameruhusiwa na serikali. Lakini pia ninatoa wito kwa makampuni haya waendelee kuzisaka fursa za ajira. Sisi kama serikali tunawaunga mkono kila wanachokihitaji ili waweze kutafuta fursa za ajira, sisi tutawapatia ushirikiano wote. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo ningependa kuyazungumza, na ni jambo kubwa ambalo limetendeka, na tunaendelea na michakato hii ya kutafuta fursa za kazi nje ya nchi na kuwaunganisha Watanzania.
Naitwa Subuki Pande Subuki kutoka Zanzibar. Tupo hapa katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, ikiwa lengo na madhumuni ni kuweza kuwakilisha vyema kabisa wale wenzetu ama Watanzania ambao wapo nyumbani na wamekaa tu kiasara hasara, hawana ajira, lakini pia hawataki kujishughulisha na aina yoyote. Mimi niwaambie kwamba serikali kupitia Wizara ya Waziri Mkuu na kampuni mbalimbali ambazo zinasafirisha watu ziko tayari kuwakwamua Watanzania kwa ajili ya kupata ajira nje ya nchi, na tutakuwa wafanyakazi wa kimataifa. Mimi nikusihi uungane nasi, ikiwa si leo basi kesho. Lengo na madhumuni ni kuweza kujipatia kipato chetu pia katika kujenga nchi.
Kwa majina naitwa Geoffrey Peter James, natokea Bagamoyo. Kwa niaba ya wenzangu, kwa usimamizi wa kampuni ya Bravo, sisi ni wasafiri. Usimamizi wa kampuni ya Bravo pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulika na kitengo cha ajira nje ya nchi kwa vijana. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa kuweza kuwezesha hii safari ya leo. Na sisi tunasafiri kwenda Almarai kwenda kufanya kazi. Na pia ni wasihi Watanzania wenzetu au vijana wenzetu ambao wako huku chini, basi waweze kufuata taratibu zote za kuweza kupata hizi ajira za kwenda kufanya kazi nje ya nchi.
Kwa majina naitwa Idaya Shabani, ni mwakilishi kutoka Bravo Job Center Agency Limited ya mjini Dar es Salaam. Leo tuko tena hapa airport kwa ajili ya kuwasindikiza vijana wetu 33 leo wanaoelekea nchini Saudi Arabia kwenda kwenye fursa za ajira ya kampuni ya Almarai. Na mwelekeo wetu alhamdulillah unaenda vizuri.
Na hata mirejesho tunaoipata kwa vijana ambao washatangulia ni mizuri. Rai yangu kwa vijana wengine kwamba wachangamkie fursa. Fursa zipo na makampuni ya ajira tupo mengi, ingawaje sisi tunaitwa Bravo, tuko Lumumba pale katika mtaa wa Lumumba na Risa. Waje ofisini kwetu, tunawakaribisha kwa ajili ya usajili ili waweze kupata fursa nyingine zinazofuata. Madereva, masales assistants, watu wa engineer umeme, wa mafokolisti, tunawakaribisha, fursa zipo.
Let it go.